Habari yako ewe mtazamaji wa Lokoma TV, mimi ni Bin Yusuf. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kama bin_.yusuf hivyo, lakini usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo utakapojipatia masuala yote ya kimichezo na ya kiburudani. Leo hii nimemfuata brother Alex Ngereza, mchambuzi wa masuala mazima ya michezo. Brother, habari sasa hivi?
Ah, niko vizuri.
Mungu anasaidia.
Of course Mungu anasaidia. Ukiamka hivi unaongea na watu ni jambo la kwanza zuri.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio wote ambao sasa hivi wanakaa wanaongea kama ambao sisi tunaongea. Kuna mwingine sasa hivi anapelekwa hospitali, kuna mwingine yuko hospitalini. Yaani mambo ni mengi by the way. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yeah.
Brother, kuelekea Jumapili tuna game mbili ambazo game ya kwanza ni ya Young Africans na game ya pili ya Simba Sports Club. Wewe unaonaje, wote wawili wataweza kufanikisha kupata matokeo kule au mmoja atakosa, mmoja atapata au wote watakosa? Kwa upande wako wewe unaonaje hii michezo?
Inategemea na maandalizi ya timu zote mbili kwamba kila mtu amejiandaa vipi kuelekea kwenye hiyo michezo, lakini zipo timu ambazo ipo timu ambayo ina uwepesi na kuna timu ambayo pia ina ugumu. Yaani leo ukiangalia timu kama Young Africans anacheza dhidi ya timu bora barani Afrika, Al Hilal Omdurman. Hii ni timu kubwa, ni timu ambayo inafanya vizuri barani Afrika, inafanya uwekezaji mkubwa, wote tunaijua ni timu bora sana. Kwa hiyo ni timu ambayo ina kila kitu yani. Mfano kama ingekuwa labda hii mechi inaenda kucheza Sudani kule, kwa sababu Al Hilal yuko nyumbani, manake wangekuwa wanacheza pia kwenye uwanja wao mkubwa kabisa wenye hadhi ya kimataifa. Ni timu bora sana, ni timu ambayo imewazidi ubora Young Africans kwa umbali, yani kuna distance kidogo, yani mpaka wafike kwenye Yanga wapambane afike kwenye ubora alionao Al Hilal itachukua muda mrefu sana, kwa sababu bado Yanga sio timu ambayo inajiweza. Yani Yanga ni timu ambayo inategemea mtu fulani, kwamba inamtegemea GSM. GSM akiwa hayupo pale, Yanga nayo imeisha, inarudi kwenye kuchangishana bakuli huko.
Imeisha.
Haina, kwa sababu haina kitu. Hata GSM ambaye anaifadhili Young Africans hajawatengenezea misingi ya kwamba hata kama leo au kesho hayupo Yanga inaishije. Yaani bana, manake leo GSM akitoka Yanga inarudi kwenye umaskini wake wa kama kawaida. Kwa hiyo wameachwa mbali sana kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tuliona mechi ya kwanza hapa nyumbani Yanga alipoteza kwa idadi ya magoli mawili.
Mawili.
Yes, Al Hilal alicheza vizuri sana, lakini pia hata mechi ambayo wanaenda kucheza ni mechi ambayo bado Al Hilal ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda kuliko Young Africans. Unajua ukitazama Yanga hivi unaona kama imerudi, lakini Yanga haijarudi kwenye ubora. Ila tu haijarudi kwenye ubora kwa sababu bado kuna vitu vingi havijakaa sawa.
Kwa nini haijarudi?
Yanga wanafanya makosa mengi sana kwenye eneo lao la nyuma la ulinzi, tofauti na ilivyokuwa kipindi kile ikiwa kwenye ubora. Lakini pia bado Young Africans kwenye eneo la kushambulia haishambulii kwenye ile system ya zamani kwamba wanafunga magoli kwenye open play, wanatengeneza nafasi. Siku hizi Yanga wanafunga magoli mengi kwenye transition, yani wanasubiri wewe washambulie, wakupokonye mpira halafu waende wakakufunge goli.
Lakini ndo wanasema ndo gusa achia twende kwao hiyo.
Sasa gusa achia twende kwao, ni mpaka mpinzani akushambulia, asipokushambulia. Sasa Al Hilal haishambulii. Ni timu ambayo inashambulia kwenye counter attack tu. Kwa hiyo ukikutana na timu kama hiyo utafanyaje? Sasa gusa achia twende kwao inapaswa kuwa kwenye ile timu inapaswa kuwa kwenye timu ikiwa imekamilika, kwamba isitegemee kumfunga mpinzani kwenye transition tu, ila iwe na uwezo wa kuanzisha shambulizi yenyewe nyuma na iende kumfunga mpinzani. Kwenye magoli 18 ambayo Yanga wamefunga kwenye siku za hivi karibuni, magoli 14 wamefunga kwenye transition. Magoli 4 tu ndo ambayo yametokana na hayatokana na transition. Kwa hiyo sasa ukiwa una timu ambayo inafunga magoli kwenye transition tu, maana yake ni timu ambayo inapata bao, ili ipate bao lazima uishambulie. Usipoishambulia maana yake haiwezi kupata bao. Ndio kitu ambacho Young Africans wanacho, na ndio maana nasema ni changamoto kwa Yanga kumfunga Al Hilal, kwa sababu Al Hilal sio timu ambayo inacheza open football. Ni timu ambayo inajilinda sana. Na kwenye kujilinda kwake inajaza watu wengi nyuma. Ikienda kushambulia, inaenda kushambulia na watu watatu mpaka wanne. Magoli ni kwenye counter attack, tutakuta watu wawili au watatu ndio wameenda juu kushambulia. Mawinga wa pembeni, mshambuliaji wao wanne sana sana atakuwa yule ni yule second striker namba 10 yule. Labda ndio wanaweza kusogea kwa pamoja akawa watu wanne. The rest watu wengine wote sita wako nyuma ya mpira. Kwa hata kama utaenda shambulizi lao likafeli wakakushambulia wewe, sasa ni ngumu kukuattack moja kwa moja na kwenda kupata bao, kwa sababu nyuma kuna watu wengi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni mechi Ambayo ni ngumu sana kwa Young Africans, wanapaswa kufanya kazi kubwa sana ya ziada, lakini kwangu mimi bado sioni nafasi ya Young Africans kumfunga Al Hilal Omdurman. Mimi kwa mtazamo wangu, Young Africans msimuni wapa 20% kufuzu robo finali. Ile tu wamepangwa tu makundi, niwapa 20% kufuzu robo finali. Na of course mpaka sasa hivi inaonekana bado zile asilimia zangu 20 zinafanya kazi. Kwa sababu mpaka sasa hivi inabidi tena waanze kushinda mechi zote mbili zilizobakia. Tena hizo mechi mbili ambazo zimebakia wanataka kuzishinda, wanacheza na wapinzani ambao waliwafunga kwenye michezo ya kwanza.
Waliwafunga kwenye michezo ya kwanza.
Sasa kama mtu alikufunga kwenye mchezo wa kwanza, utawezaje kumfunga kwenye mchezo wa pili kirahisi? Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kubwa sana ya ziada. Kwa hiyo kwa Young Africans wana mlima mkubwa sana, ingawa mimi kwangu nafasi ya kufuzu kwa Yanga kwenda robo finali siioni.
Lakini kocha wa Al Hilal Omdurman anasema kwamba anaiheshimu sana Da Young Africans na anaiona Da Young Africans ikienda robo finali tofauti na MC Alger. Kwa hiyo unapingana na maneno ya kocha wa Al Hilal Omdurman?
Ile ni mind game tu. Kwa sababu kama yeye anaona kama Yanga anapaswa kwenda robo finali kuliko MC Alger, maana yake itabidi yeye ampe Yanga alama 3. Alafu MC Alger pia ampe Yanga alama 3. Sababu MC Alger sasa hivi ana alama 8 baada ya kumfunga TP Mazembe. Yanga ana alama 4. Yanga akishinda mechi zote anafikisha alama 10. Maana yake inabidi amfunge Al Hilal alafu amfunge MC Alger. Sasa leo Ibenge anaweza akakubali kufungwa na Yanga. MC Alger atakubali kufungwa na Yanga?
Hicho ndo kimbembe.
Kwa yeye kama kocha ana nafasi ya kusema chochote. Lakini kwenye hivyo vitu vichache ambavyo ana nafasi ya kuvisema, anapaswa pia kutazama namna gani ambavyo anaweza kuisupport pia Yanga kwenye mechi ya mwisho kama anaona Yanga wana deserve. Ni kauli fulani ambayo imekaa, haijakaa kiukocha yani. Ni kauli fulani ambayo imekaa kiushabiki fulani.
Imekaa kiushabiki.
Yani Ibenge anatuonyesha kama ni shabiki wa Young Africans.
Yaani kwamba hataki Waarabu waende
Yani wewe kocha huwezi kusema kwamba tunamtegemea sijui, huwezi kusema timu fulani ina nafasi ya kwenda sehemu fulani kuliko mtu fulani ambaye wote mko kwenye kundi moja.
sehemu fulani kuliko
Yaani maana yake wewe utataka kumpa huyu alama 3 kwa sababu kati ya alama ambazo zitampa Yanga nafasi ya kwenda robo finali ni pamoja na alama 3 ambazo anazitaka zidi ya Al Hilal.
ya Al Hilal.
Kwa hiyo na kocha Al Hilal ndio anasema, wa Al Hilal ndio anasema hicho kitu. Sasa wewe kwako na kuingia akilini haiwezi kuwa. Kwa hiyo hata siku labda MC Alger wakasema Al Hilal ameshuka kwenye upangaji wa matokeo, ana hoja ya msingi. Yaani hiyo inakuwa ni reference kwamba huyu mtu alisema hawa deserve kwenda robo finali kuliko hawa, kuliko sisi.
Robo finali kuliko anatumiza
Na ina maana bado aliruhusu akafungwa na huyu mtu. Ndio hapo yani kuna vitu ambavyo kama kocha hupaswi kuvizungumza. Kwa hiyo kwa Ibenge kwa kile ambacho amekizungumza nadhani alikosea. Na kama ni minding game ameifanya, basi hajafikiria vizuri kwamba athari yake itakuwaje.
alikosea, anaweza akawaponza Yanga.
Yeah, lakini kwa sasa huwezi kusema eti mtu ana alama 4 alafu na mwingine ana alama 8 alafu useme huyu mtu hana nafasi ya kwenda robo finali, utakuwa mchawi. Yaani hiyo utakuwa uchawi, sio mpira. Manake alama 4 ni nyingi, tofauti alama 4 ni nyingi, unazungumza michezo miwili unajua. Kwa hiyo ngoja kwanza tuone itakuwaje, lakini mimi naamini kwamba Young Africans kwa msimu ni ngumu kwenda robo finali kwa sababu hawezi kumfunga Al Hilal. Kama anaweza kumfunga Al Hilal lakini hawezi kumfunga MC Alger ambaye anakuja hapa kutafuta alama moja tu.
Game ya MC Alger lakini itakuwa kwa Mkapa.
Yanga kafungwa mechi kwa Mkapa na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo haiwezi kuwa kitu cha kushangaza. Yani unajua yapo mataifa ambayo yani kuna klabu ambazo zikija kwenye taifa letu zikitufunga wala hata tushangai. Na sisi tukiwafunga ni bahati. Yani mfano mataifa ya Algeria, Morocco, Misri, Tunisia, wao wakija hapa kutufunga sisi wala sio swala la kutushangaza.
Misri. Ni swala la kawaida
Lakini sisi tukiwafunga ndo tunashangaa.
kutokana na uwezo wao waliokuwa nao.
Yanga ambayo ilicheza shirikisho msimu mwaka juzi ilikuwa kwenye fomu nzuri kuliko Yanga ya sasa. Si ndio? Lakini mbona walishindwa kumfunga USM Alger hapa nyumbani? Si walifungwa hapa. Wakafika kule ndo wakashinda goli moja. Mwisho wa siku MC Alger akawa bingwa. Sasa leo kwa nini MC Alger asije kuifunga Yanga hapa nyumbani? Ni kitu ambacho kinawezekana, ila tu unajua katika hali ya kawaida kwenye hizi possibility kila mtu kuna sehemu anaona kama huku ni sahihi zaidi. Yaani watu wengi wanaitetea sana Young Africans ila hawaitazami Al Hilal na hawatazami nafasi ya Al Hilal. Kwamba Al Hilal wao wanakuja huko nani, hawatazami nafasi ya MC Alger. MC Alger anakuja hapa kusaka alama 3. Wala sio kitu kingine chochote au kusaka alama moja. Yaani kwa sababu mazingira jinsi yalivyo, Al Hilal ana MC Alger anakuja kutafuta alama hii moja ambayo anaweza kuipata bila shida yoyote. Kwa hiyo tusubiri tu tuone itakuwaje, lakini mimi naamini kwamba mechi za Yanga zote ambazo zimebaki hana uwezo wa kupata alama 6.
Hana uwezo wa kupata alama 6.
Hana uwezo wa kupata alama 6.
Kwa it means that the Young Africans safari yake kwa calculator zao walizokuwa wakizipiga zishaanza kugonga mwamba.
Yanga walifeli kwenye zile mechi mbili za kwanza. Kufungwa zile mechi mbili za kwanza ile iliwarudisha sana nyuma, alafu wakafeli zaidi kushindwa kuchukua alama 6 kwa Mazembe. Wangepata alama 6 kwa Mazembe matumaini yangekuwepo. Kwa sababu leo hizo alama 6 maana yake wangekuwa wanahitaji tu labda alama 3, mchezo mmoja tu. Lakini mwisho wa siku wameshindwa. Unajua Simba aliwahi kuingia group stage akafungwa mechi mbili za kwanza. Lakini zile mechi mbili za kwanza ambazo alifungwa, akaja kurejesha zile alama. Akamfunga Vipers mara mbili alama 6, akamfunga Horoya alama 9, akafuzu. Manake baada ya pale, baada ya kufunga mechi mbili za kwanza alishinda mechi 3.
3.
Zote alishinda kwa alama 3-3. Akafuzu. Sasa Yanga kafungwa mechi mbili, halafu bado kwenye mechi zake zile ambazo zimebaki hakufanikiwa, akatoa sare tena mchezo mmoja. Hapo ndo shida ilipoanzia. Angeshinda labda mechi zote tungekuwa kuna kitu tungekuwa tunajadili sasa hivi, lakini mwisho wa siku ameshindwa kupata alama 6. Kwa hiyo tusubiri tu tuone atafanya nini, lakini mimi sioni kama wanaweza kufuzu.
Okay. Tukitoka huko kwa The Young Africans, kwa upande wako umesema calculator zishafeli. Huoni The Young Africans akienda kufuzu. Sasa tukirudi kwa Simba Sports Club Msimbazi, licha ya kuwa na pointi 9 pale kwenye grupu, huku anaenda kukutana naye ana pointi 6. Ni moja kati ya gemu nzuri na moja kati ya gemu ngumu ambayo mmojawapo atakapoweza kufanikisha kushinda pale inaweza kumpa ahueni wa kwenda robo finali. Wewe unaiona Simba ikiweza kufanikisha hilo jambo?
Ni kati ya timu pia ambazo zina mtihani mkubwa ni pamoja na Simba. Bravos ana alama 6.
Yeah.
Akimfunga Simba anakuwa na alama 9.
9.
Na wanakuwa sawa na Simba. Mechi ya mwisho Bravos anamaliza na Kibonde Sfaxien ambaye amegawa alama kwenye timu zote.
Zote.
Sasa kama anamaliza na Kibonde, manake ana uwezo wa kushinda hiyo mechi. Akishinda anakuwa na alama 10 na ngapi? 12.
12.
Mechi ya mwisho Simba anacheza na Constantine, ambaye Constantine wakati Simba anacheza na Bravos, Constantine anacheza na Sfaxien. Kwa hiyo kuna uwezekano Simba akaja kucheza na Constantine akiwa Constantine amefanyaje?
Kibonde.
Amefuzu.
Amefuzu.
Kwa hiyo itabidi sasa Simba wao wacheze mechi yao, wamfunge Constantine, halafu amsikilizie Bravos kule hali yake ikoje.
Ikoje?
Kitu ambacho nacho ni kigumu.
Ni kigumu.
Kwa hiyo wanachopaswa kufanya Simba ni kwenda kupata alama 1 au kushinda mchezo, kitu ambacho pia ni kigumu. Urahisi wake upo kwenye takwimu za Bravos. Kwenye michezo minne Bravos karuhusu mabao 9 ya kufungwa, yani kafungwa magoli 9.
9.
Maanake ni wastani wa kuruhusu mabao mawili kwenye kila mchezo.
Mchezo.
Si ndio? Kwa wataalamu wa hesabu ni kama 2 pointi kadhaa hivi kwenye kila mchezo.
Pointi kadhaa ya
Sasa kama timu inaweza kuruhusu magoli mawili kwenye kila mchezo, maana yake nyie pia mnaweza kupata bao dhidi yake.
dhidi yake.
Kwa hiyo kama Simba watapambana kuhakikisha kwamba wanapata walau hata sare itawasaidia, kwa sababu Bravos wanafungika. Lakini pia nao wanafunga, kwa sababu kwenye michezo minne wamefunga magoli 6 ambao nao sio machache kwenye takwimu za kimpira, magoli 6 ni mengi. Umeona? Kwa hiyo Simba wana uwezo wa kumfunga Bravos na wana uwezo wa kupata sare dhidi ya Bravos. Swala ni wao namna gani ambavyo wamejiandaa kwenda kucheza huo mchezo. Kuna wakati Fadlu David anajifungisha au anaifanya Simba inakuwa ngumu kutokana na rotation ambazo mara nyingi wanazifanya. Kuna rotation ambazo anazifanya zinashindwa kuifanya Simba kuwa kwenye ule unyumbulifu wake au kuwa kwenye ule ubora wake. Kuna wakati anafanya rotation ambazo zinaizoofisha timu.
Timu
Sasa kwenye game hii anapaswa kutumia akili kubwa sana, kwa sababu hii ni mechi ambayo anapaswa kucheza kwenye intensity ya hali ya juu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu Bravos wataingia kwenye huo mchezo kwa kupigana kwa njia yoyote waweze kupata alama 3. Sasa kama inatokea mtu anaingia kupigana kupata alama 3, halafu wewe unafanya rotation ambazo hazifanyi timu kuwa bora, manake utapoteza mchezo.
Okay.
Kwa hiyo anapaswa kufanya selection nzuri kwanza ya kikosi, lakini pia kuwa na mpango mzuri. Na yeye pia akifanya masiara hawezi kufuzu, kwa sababu akifungwa hapo itabidi asubiri mechi ya pili.
Ambayo akishinda pia inabidi asubiri kule Bravos kule kashindaje? Umeelewa? Kuona yuko kwenye mtihani, sio kwamba naye ana nafasi ya kufuzu. Yaani hizi timu zote mbili Simba na Yanga wakifanya masiara hawafuzu robo finali.
Kwa hiyo wakifanya masiara hamna timu hata moja itakayo.
Wakifanya masiara wote hamna anayefuzu robo finali. Kwa sababu wote wako kwenye mitego. Yeah.
Na mitego hiyo kuitegua, mmoja ni kushinda game zote mbili, mmoja ni kupata hata sare game moja, game ya mwisho kushinda.
Yeah, yaani Simba akipata tu sare. Akipata tu sare kule atakuwa na alama 10. Akiwa na alama 10 yule kule atakuwa na huyu huku Constantine atakuwa na alama 7. Na Bravos atakuwa na alama 7. Akiwa na alama 7 akishinda mechi yake ya mwisho anakuwa na alama 10 sawa na Simba. Sheria ya FIFA au sheria ya CAF au kanuni ya CAF, mkiwa mmelingana alama, cha kwanza wanaangalia ile head to head.
Head to head.
Simba alishinda mechi ya kwanza. Kwa hiyo Simba anaenda. Kwa hiyo apate tu alama 1. Akipata alama 1 hata kama mechi ya mwisho atafungwa, lakini atakuwa na alama 10 ambazo Bravos ana uwezo wa kuzifikia alama 10. Lakini hata akizifikia alama 10 kwenye zile rekodi za head to head, Simba alishinda mechi ya kwanza, kwa hiyo Simba anaweza kufuzu kwenda robo finali.
Head to head Simba inamfavor. Kwa hapo ambaye yupo hatiani hapo ni Yanga.
Hapo sasa Yanga ndo anakuwa yuko hatia. Lakini sasa hiyo ya Simba pia nayo maana yake tunazungumza masuala ya sare mpaka apate hiyo sare.
Ya sare, inabidi apate hiyo sare. Asipopata shughuli hana.
Asipopata hiyo sare shughuli hana.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe wote wapo katika wenyewe wanasema kamba nyembamba.
Wote wako kwenye red zone. Na hakuna mtu ambaye yuko safe. Ili uwe safe lazima ucheze mechi yako vizuri. Usipocheza mechi yako vizuri manake ni ngumu kupata kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Kwa upande wako wewe, mi nilikuwa nataka unipe tabiri ya game zote mbili. Najua wewe mchambuzi. Wewe unaona Young Africans game yao inaweza ikatoka ngapi ngapi, na unaona ya Simba Sports Club inaweza ikatoka ngapi ngapi? Tumalizie kwa hiyo.
Mechi ya Yanga na Al Hilal sare.
Sare.
Mechi
Sare ya bila bila au moja moja?
sare ya bila bila.
Ya bila bila.
Simba nao sare ya magoli.
Sare ya magoli.
Iza 1-1 au 2-2.
Okay. Shukran sana brother Alex.
Shukrani sana.
Huo ndo utabiri wake na huo ndo yeye anavyoona. Kila mtu ana uhuru wa kuona vile anavyoona yeye game zitakavyoenda kuchezeka Jumapili saa 4. Jumatatu tutakutana kwa ajili ya kujua kipi kilichotokea, nani anaweza akaendelea, nani anaweza asiendelee. Mimi namuita brother Alex Ngereza ni GOAT wa wachambuzi wote. So it's me bin_Yusuf. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV. See you until the next time.